Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wabado tuko Mazera High School na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kumlipia school fees yule kijana wetu ambaye alinifuata na nikamwangazia na nikasema ya kwamba kijana wetu yule alikuwa akidaiwa takriban shilingi 60,000 na hawezi kufanya mtihani ni mpaka alipiwe pesa kama hiyo. Na alhamdulillah, wakati nilipokuwa katika video kama ile, nilipowaomba watazamaji wetu wapendwa mututafutie namba za waalimu wa shule kama hii, namba za wakuu, sio waalimu, yani wakuu wa skuli kama hizi, kuanzia headmaster mpaka naibu wake, lakini hilo likashindikana, bali lililofanyika ni ndugu yetu akatutumia shilingi 30,000 kupitia kijana wetu Swaleh Mwenzagu, ili 30,000 kama hizi tuje tumlipie. Na taban nikapata details zote zile za kuweza kumlipia, lakini mimi nikasema siwezi kulifanya hilo mpaka niwapate wakuu wa shule kama hii, ima uso kwa uso ama nipate namba zao niweze kuconfirm na tuweze kumlipia, kwa sababu huenda kukawa kuna matatizo mengine. Na taban nilipokuwa nimekosa namba zao, leo alhamdulillah tumeweza kufika katika shule kama hii na tumeonana. Mwalimu gani yule?
Principal.
Principal. Na tumeonana na level principal. Alipofuatilia records zake akapatikana huyu mwanafunzi kuwa mbali na kudaiwa pesa kama hiyo, ana issue nyingine ambazo kwamba zimefungamana na wazazi. Lazima wazazi wafike hapa wa discuss kuhusu hizo issue. Wakimaliza hizo issue, basi bila shaka ndio tutaweza kumlipia pesa kama hii, na ile pesa iliyobakia ambayo mfadhili wetu amesema atamaliza. Kwa hivyo twapenda tu tuwaambie watazamaji wapendwa, hususan wale ambao wakati wanapotaka kusaidiwa kupitia mimi huwa wakiniharakisha na huwa wataka niwatangazie kwa haraka haraka, ni kuwa sisi huwa tuna yani njia zetu za kuzifuata, na baada ya kuzifuata na kuhakikisha kuwa ni kweli wewe wafaa kusaidia ndio tukusaidie. Lakini ile mambo ya kupelekwa speed, mtu akupigia simu akwambia mimi ni mgonjwa ni hivi, video zangu hizo hapo, makaratasi yangu hayo hapo, huwa haitoshi, haitoshi, ni mpaka tukae chini tuhakikishe zaidi ya hapo. Sasa angalia, huyu kijana amekuja, ni kweli yodaiwa na tumekuja kumlipia, na lao kama pesa kama ile tungelimlipia moja kwa moja kupitia details zile ambazo kwamba tumeweza kupewa za hapa, basi ingelikuwa pesa imeenda na maji, kwa sababu hata akilipiwa hawezi kufanya mtihani, hawezi kukubalika arudi hapa, ni mpaka wazazi wake wafike hapa. Kwa nini hawajafika wazazi wake? Sasa haya yatakiwa kijana wetu huyu akae na wazazi wake wa discuss na waweze kuja hapa, wa halikadhalika aonane na wakuu wa shule kama hii wa discuss kuhusu hizo issue, ndipo hapo sisi tuweze kumlipia. Barakallahu fikum, na Mwenyezi Mungu ambarik ndugu yetu huyu ambaye kwamba ameweza kutuma pesa yake kama hii 30,000. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labda Sheikh Ibrahim pia fafanua zaidi, wenga utazungumza na Kizungu na zile nini itafahamika zaidi, na hapa Kizungu kitupu kimetumika pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo tumeweza kufika hapa Mazeras High School. Tumekuja kwa nia ya kumlipia huyu kijana ambaye alikuwa ametangaziwa school fees, na kama vile Abu Shuraim alivyosema, lazima before amana yote ifikishwe, lazima kufanywe due diligence. Na due diligence ambayo tumekuja tukufanya, kwanza tumekuja confirm kama ni mwanafunzi wa hapa na tujue kama ni shida ni hiyo ya school fees peke yake ama si hiyo peke yake. That's part of our due diligence ambayo tunafanya. Na alhamdulillah tumekuja tumeonana na level principal. Level principal ametuambia kuna issues ambazo wako pending na wazazi, mpaka hizo issues zisotike, alafu sisi tutaweza kulipa school fees inshallah. Kwa hayo machache.
La la la.